Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili tunaona linafunguliwa mwezi wa 12, yani Disemba mwaka huu, na dirisha hili tunaona linasubiriwa na watu wengi kwa sababu kunako Msimbazi katika timu ya klabu ya soka ya Simba kuna mambo mengi yatakwenda kujitokeza katika dirisha dogo. Hii ni mara baada ya kauli ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji akimpa uhuru kocha Pablo Franco Martini kuwatimua wale wachezaji wote ambao watashindwa kuonyesha viwango sahihi ndani ya kikosi chake Pablo Franco Martini. Bila kusahau kwa upande mwingine kocha Pablo Franco Martini ameweza kupewa ruhusa ya kuwatafuta wachezaji ambao anawataka na anaona watakuwa sehemu ya kikosi chake kuelekea katika dirisha dogo la usajili, ili waje kuongezea nguvu na wale wachezaji ambao ataweza kukubali kuendelea nao katika mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini sasa ifahamike, Pablo Franco Martini ameweza kupendekeza wachezaji wanne ambao anaamini akiwapata wachezaji hao basi anaamini kwamba kikosi chake kitakuwa kamili, akiongezea na wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Simba. Na ifahamike Simba katika dirisha dogo wamepanga kuwatoa baadhi ya wachezaji kwa mkopo, wale ambao wanashindwa kupata nafasi ya kucheza, ili waende wakaendelee kuvikuza vipaji vyao, kisha kama watabahatika kurejea tena Simba ili wawepo fiti, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa ina wachezaji wengi, lakini tunaona wengi hawatumiki. Tunaweza kunukuu tukikwambia mfano mchezaji anaofahamika kwa jina Jeremia Kisubi ni golikipa ambaye alisajiliwa, alikuwa katika kiwango kizuri, lakini mpaka sasa hajafanikiwa kudaka mechi hata moja. Huku mchezaji kama Jimson Mwanuke, tukienda kumuongelea mchezaji kama Abdul Somad, wote ni wachezaji wazuri, lakini hawajabahatika kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba, hata Peter Banda, Duncan Nyoni. Kwa hiyo Simba wana plani za kuwatoa kwa mikopo baadhi ya wachezaji. Sasa kuelekea katika dirisha dogo la usajili, unaambiwa kocha Pablo Franco Martini ameweza kupendekeza majina ya wachezaji wanne, ambapo wachezaji hawa tutakwenda kukwambia na sababu za kuwapendekeza ili waweze kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Ali Shomari. Kwa upande mwingine, Kibwana Ali Shomari kwa sasa anacheza ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Huyu ni mzawa kabisa katika nchi ya Tanzania. Mchezaji huyu ana uwezo mkubwa wa kucheza fullback namba 3, ana uwezo mkubwa wa kucheza fullback namba 2. Kwa hiyo kupitia kwa Simba wameona kwamba Shomari Salum Kapombe ukimwangalia kwa sasa uwezo wake na makali yake yameanza kupungua. Kwa hiyo wanataka wamlete kijana ambaye atakuja kusaidiana na Shomari Salum Kapombe, bila kumsahau fullback mwingine ni Israel Patrick Mwenda na Mohamed Hussein Tshabalala. Faida moja hapo ambayo Simba wanamtaka mchezaji Kibwana Ali Shomari kwa sababu ana uwezo wa kumudu namba zote za pembeni. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wanaona akiweza kumchukua ataweza kuisaidia klabu ya soka ya Simba kwa sasa na hata baadaye, kwa maana kwamba Kibwana ni hazina ambayo inaweza isichache ikaja kuisaidia klabu ya soka ya Simba huko mbeleni. Huyo ni mchezaji wa kwanza ambaye ni mzawa. Mchezaji wa pili ambaye anahusishwa kutua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, ambapo Moses Phiri kwa sasa anacheza soka la kulipwa Zambia. Tunakumbuka ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya soka ya Zanaco. Kama unakumbuka katika kilele cha siku ya Yanga Day, Yanga walicheza na Zanaco. Kuna mchezaji ambaye alivaa jezi namba 9, Moses Phiri, aliweza kuisumbua sana safu ya ulinzi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ifahamike mchezaji huyu alianza kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Hata mwenyewe aliweza kuweka wazi na kusema kwamba Simba ni miongoni mwa klabu bora barani Afrika, anatamani siku moja kuja kuichezea. Ndio hivyo Simba sasa, mara baada ya kumuona katika mchezo ule, Simba na mashabiki na viongozi wengi waliweza kuvutiwa na uwezo wake ambao aliweza kuonyesha. Sasa klabu ya soka ya Simba imeweza kuingia katika rada za kumleta mchezaji huyu ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi ya mshambuliaji ili aweze kwenda kuongeza nguvu katika washambuliaji wa Simba waliopo Meddie Kagere na Chris Kope Mutshimba Mugalu, bila kumsahau John Raphael Bocco na Kibu Dennis. Kwa hiyo Moses Phiri ni mchezaji wa pili ambaye huenda tukamshuhudia akisajiliwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa tatu ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Khalid Aucho ifahamike anacheza katika klabu ya soka ya Yanga, lakini kuna taarifa zinasema kwamba Simba wameunasa mkataba wa mchezaji huyu kwamba hana maisha marefu ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana kwamba amesaini mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo Simba wameanza kuhakikisha kwamba wanaingia katika harakati za kumnasa Khalid Aucho, mmoja wa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Yanga, na Simba wenyewe wanaamini kwamba akimpata mchezaji huyu atakwenda kuleta challenge ya namba kwa wachezaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Ukiachana na Khalid Aucho, mchezaji wa nne Ni Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Mchezaji huyu anahusishwa kurejea ndani ya kikosi cha Simba, naye mwenyewe ameweza kukiri hilo mara baada ya kumpigia Abbas Try Again, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka Simba katika bodi ya wakurugenzi. Bila kusahau ameweza kuongea na uongozi wa Simba kwa sababu ukiangalia maisha anayoishi katika nchi ya Morocco yamemchosha, vyakula anavyokula havipendi, na kwa upande mwingine mazingira kule hajaendana na hata kocha Florent Ibenge tunaona kupitia kikosi chake cha RS Berkane hamtumii sana Clatous Chama. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye anajiona na uwezo mkubwa, aliweza kujitengenezea ufalme wake katika nchi ya Tanzania. Kwa sasa anataka kurudi Simba, na Simba kupitia kwa kocha Pablo Franco Martini ameweza kuridhia hilo mara baada ya kutazama klipu zake na kuona ni mchezaji ambaye alikuwa akitoa lock pale Simba inapokuwa inahitaji matokeo. Kwa hiyo ndio hao wachezaji wanne, tukianzia kwa mchezaji Chama, Khalid Aucho, Kibwana Shomari, bila kumsahau Moses Phiri. Wachezaji hao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka Simba katika dirisha dogo la usajili. Bwana, hebu tuambie katika wachezaji hao wanne ni mchezaji gani ambaye unatamani kuona anasajiliwa wa kwanza kabisa ndani ya kikosi cha Simba? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.